Serikali mkoani Ruvuma imesema itawakamata na kuwafikisha mahakamani wakandarasi na wahandisi wanaojenga miradi ya maendeleo ya wananchi chini ya kiwango na kutozingatia muda wa mikataba, huku mabilioni ya fedha yakilipwa yasiyolingana na thamani ya kazi zilizofanyika. Kutoka Ruvuma, Godfrey Nirai anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema wahandisi wa halmashauri wanashirikiana na wakandarasi kuhujumu miradi ya serikali kwa kuidhinisha malipo hewa kwa wakandarasi ambao wamekiuka mikataba na kuisababishia serikali kupata hasara. Ametembelea mradi wa barabara ya Mkumbi wilaya ya Mbinga ya kilomita 29 inayojengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya Canopies kwa ufadhili wa Umoja wa Nchi za Ulaya European Union kwa thamani ya shilingi bilioni 11 kwa mkataba wa miaka miwili ambao umeishia mwaka jana mwishoni. Mpaka muda unakwisha wametekeleza kwa asilimia 30 tu. Barabara haipitiki huku shilingi bilioni 1 na milioni 700 zimelipwa.
Unamlipa je, sambakiza mwezi mmoja. Unamuona kabisa kazi iliko 28%, unamlipaje hela? Sasa ningekamata pesa. Nataka kuona kazi kwanza alafu ndio nikulipe hela. Na ndio sasa tutachunguza kwa sababu hizo certificate lazima tuone kilicholipwa. Na kama kilicholipwa leo kipo, kama hakipo hizo hela mtazirudisha.
Ameshangaa kuona vikao vya ujenzi wa barabara hiyo kati ya mhandisi mshauri, mkandarasi na mfadhili wanafanyia jijini Dar es Salaam badala ya eneo la mradi na malipo yanatolewa bila kuona kazi iliyofanyika. Ameagiza iundwe tume ichunguzwe mradi huo ulipoenda, ikibainika malipo hayakufuata utaratibu, wahusika wakamatwe na kufikishwa mahakamani.
Tutafanya uchunguzi na tukifanya uchunguzi tukibaini malipo yalikuwa yanalipwa kwa njia ambayo sio sahihi, nitawaweka ndani wote. Walikuwa na sign certificate, aliyekuwa anakuja kukagua huku na kusema kwamba mradi umekamilika asilimia fulani mwandikiwe pesa, tunamkamata huyo. Aliyekuwa anaidhinisha malipo wote, mnyongo wote tunawakamata, tunawaweka ndani na mnashtakiwa kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu inaonekana kama haina fanya ulaji tu, hamna kilichofanyika, hamna kilichofanyika. Huo ndio ukweli.
Haya kama sasa hivi huu mwezi mzima, karibia miezi miwili, kazi zinazofanyika ni kazi za culvert tu, wamesimamisha kazi zingine zote. Malalamiko ni hayo ninayokuambia, wanasema ya mvua.
Kutoka Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nirai wa Channel 10.